Na kama hii kazi imekushinda, bora utuambie, sio kutuchukulia hela zetu na sio kutufanya sisi mapoyoyo kila siku. Mme wangu akija unamwambia oh, subiri, sijui kisiwa cha nani. Mimi ni wewe mwenye mkuu na kidole na kunyoshea, sikuogopi kwa lolote. Si kwa uganga wako, si kwa tunguli zako, sio kwa hiyo sijui usinga sijui nini, sikuogopi. Leo nimekuja kwa haya. Kama umeshindwa utuambie, na hela zetu pia uturudishie. Sio unashusha pumzi wewe, uganga ushakushinda. Na kama uganga umekushinda turudishie hela zetu. Na natoa leo mguu wangu hapa. Nikirudi tena kuna haya. Utugee hela zetu au tuambie ukweli. Tajua mwenyewe.
Na vituko vya Mpemba, Mpemba wa bara huyo, na vituko vya Mpemba.
Aya.
Lakini yule mimi nampenda na yule ananipenda mimi. Ashanivumilia mambo mengi. Mimi mtu wa hovyo kweli kweli mimi. Nafanya vitu vingine mpaka nikikaaga mwenyewe najikuta mimi nimezawa. Sasa hiwe leo nakuja kumfanya jambo hilo akaja kufahamu sasa. Akishakuja kufahamu afikiria mimi sura yangu utaweka wapi?
Unajua nini Shem? Sisi ni watu wazima.
Hapo ndo kwenye funguo hapa shika sasa ndo pana funguo. Usikamate hapo wewe. Tutuzungumze tu hapo tutaleta mashetani. Hapo ndo pana kaga loki zake password hizo.
Hawezi kujua chochote, tutafanya siri.
Hala. Mimi nifanye siri mapenzi ya wasili wewe. Wewe mtu mzima, mimi mtu mzima. Haya, najanogewa. Haya, henda kwa geji haya. Huwezi jua kwamba geji yako ikoje. Mimi huwezi jua geji yangu ikoje. Haya la haja yeye najanogewa mpaka yeye anafahamu hilo swala. Wewe sura yako utaweka wapi wewe? Mimi sura yangu utaweka wapi mimi? Nipa jambo gumu kweli kweli wewe. Hilo jambo gumu.
Nikwambie kitu Mpemba, wewe ndio unafanya mambo yawe magumu. Yaani mimi mpaka nimekuja hapa ina maana nimeshakuwa nipo tayari na lolote lile litakalotokea. Kwa nini wewe unashindwa?
Sasa wewe takiwa kufikiria kwanza. Yeah, wewe nipe muda. Maana hata nyewe mkitongozwa mwasema jibu nitakupa baadaye. Sasa mie nipe muda jibu nikupe hiyo baadaye. Si jambo jepesi kama wewe wadhani. Ushanifahamu? Usilichukulie wepesi wepesi, ni jambo gumu tena zito kweli kweli. Nipe muda baadaye nishatia vitu vyangu mie. Pale mie naweza nikawa kupatia jibu nzuri wewe. Maana nikilaga vitu vyangu mimi ndo na wana mzuka. Na wana mzuka hapo. Naweza kukupatia majibu yako wewe.
Sawa, haina shida kwa kuwa umethibitisha mwenyewe. Mimi nasubiri jibu lako na naamini utaleta majibu mazuri.
Hey, wewe ngoja nilete vitu vyangu. Yaani nishakulaga vitu vyangu mie, kila kitu cha sawa upande wangu mie. Lakini kama sijala vitu vyangu nakuwa siko sawa mie na.
Basi sawa, ngoja nikuache uendelee na kazi. Uwe na kazi njema Mpemba.
Haya.
Napenda.
Shemeji huyu. Hai. Mungu wewe. Washindwa pata bahati ya kukuta hata begi la pesa mie. Na haja kuvamiwa na mapenzi. Na haja ya kuokota mapenzi, maana huku ni kuokota mapenzi mie. Huyu anataka kuniletea matatizo mie. Tena tatizo zaidi ya tatizo. Ha! Ya huyu shajanipima mie. Sasa shati mie nimpime howeli. Yale huyu nitampima howeli. Kweli? Hapa nimeanza toka zenyewe kutaka kupata changaha, lakini hata vitofali vitatu sijapanga laja mambo ya mapenzi wallahi. Yaja kama dadai. Hii nyuzi joto 12 hapa kipanda mpaka nyuzi joto 18. Hawa watoto watajani huwa. Hey, mapigo ya moyo pointi 2 hunusu, hunusu ndio. Bwahaji we. Pemba bie Pemba jamani. Haya, ngoja ngumpigie kazi mimi.
Aya. Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha. Mtani anajiona kingi, ye kabali yao anakinukisha. Usiombe akikuchamba. Pateni anatoa namba.
Mwenye mkuu, tumekuja mimi na ndugu yangu hapa, kuna matatizo ambayo tumekuja tukwambie utusaidie.
Naam.
Tafadhali naomba utusikilize.
Mwenye mkuu, sisi matatizo yetu au mimi matatizo yangu, kuna mwanaume anaitwa Mpemba. Mimi nampenda lakini simuelewi. Naona na wanawake wengi sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka unifanyie dawa ili anioe au awe na mimi peke yangu. Mwenye baba, naomba unisaidie.
Wacha haya, mbona nashindwa kuwaelewa? Wewe unazungumza la kwako na wewe pia vile vile unazungumza la kwako, nishike lipi sasa? Na inaonekana kabisa wakati mnatoka nyumbani kwenu na kufika hapa katika chilinge changu, lenu lilikuwa hili moja. Utofauti unakuja baada ya kufika hapa. Hebu naomba mniambie, wewe nini hasa kinachokusumbua?
Mganga mwenye mkuu, kilichotuleta kikubwa kabisa kuhusu Mpemba, nataka anioe.
Unataka Mpemba ummiliki, si ndio?
Ndio.
Unataka akuoe, si ndio?
Ndio.
Na wewe unataka usafishe nyota.
Ndio mwenye mkuu, Mpemba amuoe ndugu yangu.
Wacha haya, labda niwaambie kitu kimoja wanangu. Wakati mwingine mnapokuwa na mashida yenu binafsi, mnapotaka kuja katika chilinge changu, ni heri kila mtu akaja kwa wakati wake, ili uweze kuwa huru wa kuzungumza kile ambacho unachojisikia kuzungumza, ili nami nipate uwezo wa kukusaidia wewe, kwa sababu kila nikiangalia katika vifua vyenu bado mna vitu mnataka mrumbule, ila niwatoe wasiwasi, kila mmoja nitamtibia kwa wakati wake. Umeelewa? Wacha haya, hebu nipatie mkono wako, mkono huu. Sawa, limeisha hilo.
Kwa hiyo atanioa?
Wala usiwe na wasiwasi mama, hapa ni nyumbani kwako. Wakati wowote utakapofika, basi mambo yote yatakwenda mzee, sawa, na majambo yako yatakwisha.
Sawa mganga.
Umeelewa? Umeelewa mama? Baba, haya, sio na wasiwasi. Kuna ndawa pia nitawapatia ili kusafisha safisha mambo yenu. Umeelewa?
Kwa bwana vipi mwanangu ndugu yangu?
Kama kawaida.
Kama tatu za kitambo.
Tawala vipi?
Kwa ndugu yangu toka siku zile basi tuongea tu kuhusu dada yako na Mpemba ukanikimbia jii mpaka leo.
Wewe mwanangu wewe ulikuwa unachukulia poa wewe, kwa mimi nimekuelekeza mpango pale afu dakika za mwisho unanicheka mimi.
Sio shida kucheka. Kwani mbona mimi ulinicheka eh?
Mimi nimekucheka wapi?
Wewe baada ya kusikia Mpemba katoka na dada zangu hujanicheka.
Mimi nilikuwa nimepitiwa tu mwenzako.
Umepitiwa?
Sasa kwani mimi nimependa kukucheka?
Au ndo ile mkuki kwa nguruwe?
Nitasema huo Mpemba mwanangu vipi utakuja huyu tupange siku tufanye kitu kibaya huyu.
Sema nikwambie kitu. Mpemba anatuweza sana.
Mpemba jao kweli.
Ani Mpemba kashana ile, ani mtaa mzima na muda afu jamaa ukizingatia katoka bushi mwanangu.
Katoka bushi?
Sasa Mpemba sikatoka tu bushi huko sijui wapi huko kwao huko sijui ndani ndani sijui wapi na Mtwara sijui wapi huko.
Unaambiwaje mzawa ni mzawa hata kama umemzidi unene. Yeye anajiona nani mtaa mzima au kile ukipita Mpemba Mpemba Mpemba. Watu mfungie siku ile tumbaruze.
Unajua mada yake nini? Ile kauli kwamba jogoo wa shamba wiki mjini yeye anataka kuipindua. Sasa hizo si dharau hizo.
Sasa ngoja.
Sasa yani bila siku tumkamata. Antu ampangia kitu ule Mpemba ule.
Unajua mkimkuta pakati
Kumpiga kote mbao tunaweza tukamkamata tukamfungia geto, unasemaje?
piga tembe kidevu moja tu.
Sio naongea alafu tukifika pale.
Unanielewa? Wewe mwache tu. Yaani kila ukipita Mpemba Mpemba. Katoka kwako sasa hivi anaingia kwangu mimi.
Wewe sikiliza kwanza. Sio katoka kwako anaingia kwangu mimi, hapana. Sema katoka kwa dada zako, sasa hivi anaingia kwa dada yako. Wewe unasemaje katoka kwangu kaingia kwako babu?
Si vile vile tu babu.
Vile vile vipi na yeye?
Mule mule.
Unazingua sasa hapo. Bwana yake. Unajua watoto kama wameja hapa babu. Mimi sijajua.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha.
Nabukila nalipenda namwagalaziwe mwagalaziwe namwagalazi tena nijiwe lazima Miendo Mpemba bala harwata
Mpemba jamani. Basi taratibu kaanguka. Mbona umekuwa hivyo Mpemba mkali ghafla vipi kwani?
Talalila. Wewe acha kamata wewe. Unataka nini wewe? Shida gani hapa?
Tule basi tuongee, samahani, samahani. Mara mwisho mimi tuliongea kuhusu ile swala langu, ukaniambia utanipatia majibu. Lakini yani leo si siku ya ngapi kimya hata hujanitafuta.
Wewe wataka nipeleka motoni mie? Mie wana shida gani na mie wewe? Yambukila wa nalipenda. Bora mie ni mwagerazi kuliko ni kutembea na takataka kama wewe. Wewe si takataka hii. Eh? Wewe
Mpemba usiongee hivyo kwa sauti kubwa. Sasa mbona mambo yanafanya yawe magumu jamani?
wanaona vipi mie? Sina tofauti ya aina yote. Watafuta kwenda kuwaua wewe, si bure utakuwa ushasirika wewe. Wewe umesirika.
Usiongee kwa sauti hapa mtaani watu wanasikia jamani. Jambo langu mimi na wewe tu hapa.
Una jambo lolote na mie, mi jambo langu na huyu ndo complete. Hapendana twapendana kama mizizi na ardhi. Twashikamana kwenye shida na raha wewe. Wadonaje kwani mie handsome boy? Watafute watu wenye kuvaa suruali chini ya tako wewe. Mie na mishuka hii wewe wanitakia jambo gani wewe? Wewe unataka kulipa kafara? Eh? Sikutaki wewe kwenda wewe. Unataka kuniua mie wewe.
Jamani, chaku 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 mzwa mjini, ana watoto wawili, Mpemba na mwenzie Madini, wakiwa watu yaogopiana.
Mwenye mkuu,
Haya mama, karibu.
nimekuja tena, sijui unanikumbuka?
Nakukumbuka tu vizuri sana. Kuna siku ulikuja na mwenzako, si ndio wewe?
Ndio mimi.
Naam, nipe kaifa.
Mwenye mkuu, kiukweli siku ile nilishindwa kusema matatizo yangu kwa kuwa nilikuja na yule ndugu yangu, ila mimi nina shida tena kubwa sana, naomba unisaidie.
Haya, niambie tu, ni shida gani hiyo?
Mimi kiukweli nampenda sana Mpemba, nampenda sana, ambaye ndio hata ndugu yangu na yeye anampenda, na alisema shida zake siku ile. Ninachokuomba mimi, mfanye Mpemba anipende mimi tu, amchukie ndugu yangu, yaani asimkumbuke, asimuwaze siku zote za maisha yake. Upendo uhamie kwangu.
Nililijua hilo, na ndio maana siku ile nilizungumza. Lakini kabla ya yote haya, Labda nikuulize swali, kwani huyo Mpemba mnayetaka mimi niwafanyire dawa ili aweze kuwapenda zaidi anafananaje fananaje? Kwa sababu wewe Mpemba, yule mwenzako unamwita dada yako naye pia Mpemba, na kuna binti vile vile amepotea, ni kwa sababu ya huyo huyo Mpemba. Hebu rumbula.
Ni yupo tu mtu, ni mtu wa kawaida.
Wacha kurukutanta mantete. Sawa, mimi nitaifanya hiyo kazi, lakini ni kwa masharti ya kufata kile nitakachokuagiza. Utakuwa uko tayari?
Nipo tayari kwa sharti lolote lile. Kikubwa tu mambo yangu ninayotaka yaende sawa.
Sawa. Unaweza ukapata nywele zake?
Ndiyo, naweza kupata.
Na kucha yake?
Ndiyo, pia naweza.
Unaweza. Basi naomba uniletee. Ukipata nywele pamoja na kucha, tumemaliza kazi. Sawa?
Mwenye mkuu halina shida, hata sasa hivi naweza kukuletea.
Alafu kamata hicho. Sawa. Hicho ni kitambara cheusi, lakini ndani kina vitu. Sawa. Utachukua maji ama chai yoyo. Sawa. Utatumbukiza hicho kitambara, alafu utaminya hivi. Sawa. Utampatia dada yako. Umeelewa vizuri? Lazima kwanza tuanze kubomoa, alafu tuje tujenge. Kwa sababu hicho ni kitambara cheusi, basi ni lazima kiende kikaweke kiza. Kwa lazima dada yako tumfanye amchukile huyo mwanaume, amchukile, asimpende. Alafu ukishaleta hizo nywele pamoja na kucha, alafu nitachukua kucha zako wewe pamoja na hizo nywele zako, sawa, nitazichanganya. Atakupenda mpaka kufa. Asili ya nywele zikishakuwa, kama uzipende si utazikata, lakini zitaota, si ndio? Na kucha si hivyo hivyo, si ndio? Kwa hiyo ukikata nywele, ukikata kucha, lazima zitaota, si ndio? Basi nyinyi mapenzi yenu yatadumu mpaka kufa. Sawa mama?
Sawa mwenye mkuu, nimekuelewa.
Hey, wala usiwe na wasiwasi. Hapa ndio kwa Chibwana mwenye mkuu, mtoto wa Chigwasi, mwana wa Chigwasire, mjukuu wa Chaduma. Wacha haya. Una lingine lolote?
Hapana, ni hilo tu.
Haya mama.
Kwa hiyo mwenye mkuu naweza kwenda?
Ruksa mama yangu, nimekuruhusu.
Haya, asante.
Haya mama.
Nginire mama, nginire mama, kilinge changu. Nginire mama, nginire nataka murugega. Nginire mama, nginire kilinge changu. Nginire mama, nginire nataka murugega.
Wacha.
Unaona siku ile tumekaa ghafla hali ya hewa ikachafuka. Kwani siku ile amepatwa na nini shoga yetu? Kimetokea nini baada ya pale nilivyoondoka?
Wewe siku ile ulinitafutia balaa wewe.
Kwa nini?
Yaani alinuna, unajua kununa?
Ah, usiniambie wewe.
Siku mbili hatusemeshani.
Kwa hiyo nilivyoondoka tu umegombana
Hatukugombana ila ameninunia.
mpaka leo hii.
Sasa hivi fresh tu tunaongea vizuri tu.
Pole, sijajua kama atafikia huko. Mimi nijua tunaongea tu kama tunaongea na udugu wetu maneno ya kila siku. Nashangaa kabadilika.
Unamjua namsikia sema na mimi kichwa hamna. Kwa hiyo anavununa na mimi nanuna. Akitaka kucheka na mimi nitacheka.
Usiniambie.
Ehe, yaani wewe ukitaka kupatana naye msifie Mpemba. Yaani yule kwenye swala la Mpemba, ukimsema Mpemba vibaya mnagombana.
Umemtekenya yani.
Ninapokuambia yule sasa hivi kazini haendi.
Ehe.
Pesa akikusanya za wapangaji kwenye nyumba zetu zingine huko akikusanya anampa Mpemba.
Akipata pesa kwenye kifusi chake anampa Mpemba.
Mpemba wa bara.
Yaani ndio kazi kilichopo. Yaani Mpemba, Mpemba, Mpemba na Mpemba. Sasa hivi kazini aenda akiamka asubuhi kwa Mpemba. Akikaa wiki arudi, anarudi baada ya siku mbili anaondoka tena.
Kampa nini huyo Mpemba jamani?
Mimi na hatujui.